Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hoja iliyopo mezani ya marekebisho ya muswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2022. Mimi kwa kuanzia mchango wangu nitajielekeza kwenye kodi ya mapato Cap namba 332. Mheshimiwa Spika, hapa sheria ambayo inataka kubadilishwa inakuja kuleta kodi ya mfuto, kodi ambayo kwa upande wa Zanzibar na bara itakuwa ni sawa. Mheshimiwa Spika, hii kodi pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakuwa ameshauriana na Waziri wa Fedha wa Zanzibar, lakini bado swala hili litakuwa lina utekelezaji wake utakuwa ni mgumu na itawaletea shida kubwa sana Wazanzibari. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hapa swala hili la mapato pia linakwenda kwenye mtambuka wa Wizara ya Biashara. Mikakati ya biashara ambayo ndiyo inapelekea mapato kwa pande zote mbili huwa ni swala la Wizara ya Biashara, ambapo sasa Wizara ya Fedha kwa kutumia TRA wanakwenda kukusanya kodi. Sasa hapa inavyoonekana ni kwamba kwa upande wa Zanzibar, sera za Zanzibar za biashara zinakuwa ziko tofauti, lakini hata hivyo wananchi wake asilimia kubwa sana wana kipato cha chini. Ukilinganisha uchumi wa Zanzibar na uchumi wa Tanzania bara ni mbingu na ardhi. Vitu hivi sio sawa kabisa. Kwenda kuweka kodi ya sawasawa ni sawa na kuwasema Wazanzibari wawe katika hali duni zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi nataka ifanyiwe uchunguzi swala hili kwamba hali ya maisha ya watu wa Zanzibar hasa wafanyabiashara ni ile kwamba hawana hali ya kufanya, lakini kwa kweli biashara wanafanya kwa kujilazimisha, mitaji hawana, na asilimia kubwa ya wananchi wa Zanzibar wanategemea wale wafanyabiashara kidogo kuwasaidia ili kuendesha maisha yao. Lakini kama sio hivyo, mimi ningesema asilimia 80 ya Wazanzibari tungeingizwa kwenye mpango wa TASAF ili kusaidiwa kwenye kaya maskini. Sasa hili sheria hii, Mheshimiwa Spika, mimi naona kwamba ingefanyiwa mabadiliko, viwango vikabakia kuwa tofauti. Mchango wangu wa pili na kwenda kwenye sura namba 438 kwamba TRA Wizara ya Fedha ama TRA itatambua walipa kodi waliosajiliwa Zanzibar sawa na walipa kodi waliosajiliwa Tanzania bara. Swala hili pia ni sawa na lile ambalo limepita, kwa sababu hii database ya TRA katika mfumo wa kupata TIN Zanzibar iko kivyake na bara iko kivyake, na hii inasaidia sana kwa maana ya kwamba sasa unapokwenda kuweka sasa ni ya aina moja, maana yake ni nini? Itawafanya wafanyabiashara wale wa Zanzibar ambao kule kodi zake zinakuwa kwa kweli, kwanza uelewa wenyewe wa kutunza zile hesabu, manake sisi kwa kweli kule kwetu biashara tunafanya kwa shida tu, hatufanyi kwa mitaji, hatufanyi kwa elimu, tunafanya kwa shida. Kwa maana hiyo bado kwanza tunatakiwa sisi kama wafanyabiashara wa Zanzibar tubakie katika database yetu ile ile ya Zanzibar na database ya bara iwe vile vile, na hakuna tatizo, kwa sababu hata kwenye michango yetu ya budget hatukuchangia swala hili kwamba ni tatizo. Kwa maana hiyo mimi nashauri ibakie vile vile ili tuende sawa. Ama swala lingine pia katika sheria hii imesema kwamba ZRB itasaini makubaliano. Sasa haya makubaliano sasa mimi yananipa ukakasi, kwa sababu ZRB haina nafasi ya kufanya kazi Tanzania bara. Sasa makubaliano haya sasa ndio yanatuainisha, yanatupa direction kwamba yanakwenda kuifanya TRA kule ifanye kazi zake, lakini huku bara ZRB haina nafasi kabisa. Kwa maana hiyo bado mimi nasema sura hii isiwe na mabadiliko. Nikiendelea kwenye kifungu namba 32, kuzuia kodi ya mapato ya mlipa kodi wa pango ya nyumba.
Mheshimiwa Spika, hili swala limekuwa likifanyika na sijui ni kwa nini sheria imekuja au ilikuwa linafanyika bila sheria, lakini ninachoweza kusema ni kwamba Mheshimiwa Spika, mwenye majengo anafahamika na mfanyabiashara anafahamika. Kwa maana hiyo, mfanyabiashara alitakiwa aache kuwa na kodi yake inayomhusu, na yule mwenye kodi ya majengo, yani mwenye nyumba, basi naye afuatwe kwa namna serikali itakavyojua, kuliko kumwelemezea mzigo mfanyabiashara kwenda kulipa kule. Na mara nyingi wale wenye majumba huwa hawataki kulipa ile capital gain tax ama ile kodi ya zuio. Kwa maana hiyo mimi nashauri kwamba bado kila mmoja awachiwe majukumu yake ya kulipa kodi. Lakini pia nikija kwenye rufaa za kikodi, Mheshimiwa Spika, kifungu namba 22 kimeelezea hivyo. Kifungu hichi ni kifungu kandamizi. Mimi nakiita kifungu kandamizi kwa sababu hapa wanataka watoza kodi kusiwe na msuluhishi, maanake mtoza kodi na mlipa kodi wao kwa wao wamalizane. Sasa haiwezekani kitu kama hichi, kwa maana ya kwamba huyu mlipa kodi kukiwa na fault yoyote hawezi kwenda popote kwenye chombo cha kisheria, atamalizana na yule ambaye amemkosea. Sasa inakuwaje kwamba yule ambaye umemkosea yeye ndio mkae pamoja na kusuluhisha? Hili haliwezekani. Bado sheria hii nayo itakuwa haiwezekani kwa sababu bado sheria, hata katiba inaruhusu chombo cha mwisho cha kutoa maamuzi ni katiba, ni mahakama. Kwa maana hiyo bado iruhusu TRA kama kutakuwa na tatizo, basi mfanyabiashara anaweza kwenda mbele kutafuta haki yake. Lakini mwisho nikimalizia ni katika sura ya 394 swala la bima. Katika sura hii imeelezea kwamba kutoza bima ya lazima kwa sehemu ya biashara, vivuko na mizigo inayotoka nje. Samahani Mheshimiwa Spika, nimalizie hii point. Ni kwamba mizigo inayotoka nje tayari kule inakotoka ina insurance. Maana yake inakuja, hata kodi zenu mnavyoziifanya ni CIF, Cost Freight and Insurance. Sasa kwa nini leo unakuja kusema itiwe insurance hapa ya lazima? Sasa ina maana itakuwa ni double insurance, ni kumwongezea mzigo mfanyabiashara. Mimi nashauri swala hili pia halifai kwa sababu mzigo tayari umeshakuwa na insurance. Asante sana Mheshimiwa Spika.